Niko pembeni ya mti moja ambayo unaitwa mti wa menga, alafu dokta wangu ya ule anaenda kupanda ili aonyeshe namna gani ambao anaenda kutafuta ile njia. Kwa sababu kwa mwisho nafungia nini? Sawa sawa. Hapo tuna shabaha kubwa sana ya kuona nini kitu tunatafuta hapa kwetu. Tunatafuta tuone dalili ya somo hili. Nalipana somo hili kwa muhtasari ili mti huyu una sababu nyingi sana kuhusu habari ya matunzo na matibabu. Mti huu unaondoa mashetani. Mti huu unasiliana ku mambo ya ndoa au mawasiliano kutokana na kitanda na kuleta kukuza mili ya wamama, hasa mbegu zake. Pale anakamata nikini magome yake, tokosha magome, chamsha magome, chukua magome yake, utaweka ndani ya sufuria na unaanza kuikalia, mwili wa kina mama utakuwa unatipuka. Kwa hivi kweli kijana wangu yule yuko juu sana tena sana. Basi kwa hiyo somo kama hili tapendelea kulifuatia karibu sana kwa makini ili tuonyeshe mfumo. Chugua mbegu, mbegu zake zile kama unaziona pale zinakuwa zinasaidia wamama utomvi wake. Mbegu karibu yako pale, ushote mbegu ile. Aha, inasaidia wamama kuchipusha mili yao, kuchipusha mili yao. Kama vile una sehemu hauna sehemu nzuri kunako mili, wewe unaingia ndani ya mbegu hiyo, unakamata matomvi yake kila siku, unakamata matomvi yake, unaanza kucheza na mwili kwa kuchipusha wakina mama. Hiyo ni moja. Mbili, magome yake kutia ndani ya tumbo kwa kutafuta kizazi kikuje haraka haraka. Kwa kuona kama somo hili tunalipiga katika pori yenye kuwa msitu, aha, na juu ya mlima kama huo, ili tuiletee sura kutokana na mti huu unaitwa mti wa mengaa. Asili ya Manyema wanaita mengaa. Kwa kucheza nayo, hata vijana wanacheza nayo. Mengaa ni mti mzuri. Mengaa inaleta kizazi. Mengaa inasaidia watu kuwa na umbile nzuri. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, baadaye tutaleta somo tena baadaye. Hivi tuna.